Course, unayemwona kwenye kamera ni katibu wa wamiliki wa daycare wilaya ya Arusha. Kwa jina lake anajulikana kama Augustino Wilbard Kessy. Yeye ni moja kati ya watu ambao wanaenda kinyume na utamaduni wa wadudu, akiwa anasema wadudu sio kitambulisho halisi cha wakazi, vijana pamoja na wanaharakati pamoja na utamaduni wa Arusha. Nipo naye kwenye exclusive. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deko B. E bana, mambo vipi?
Salama, habari ya kwako?
Safi sana, harakati
Mungu ni mwema. Vipi wewe?
Fresh kabisa. E bwana Kessy, we ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaenda kinyume na utamaduni wa wadudu. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Kulikuwa kuna sababu zipi? Lakini pia kitu gani umekiona cha tofauti kuwa hii sio sahihi kwa mkoa wa Arusha?
Mkoa wa Arusha ni mkoa wenye heshima kubwa sana. Tumeona heshima hii imekuwa ikijengwa kwa nguvu kubwa na kwa jasho kubwa. Tumeona baadhi ya viongozi wakubwa wamekuwa wakionyesha mchango wao mkubwa katika kuendeleza mkoa huu. Lakini kwa hivi karibuni kumetokea kikundi, hii inaita mimi ni roho, wanajiita wadudu. Wadudu wamekuwa tena sio sehemu ya kuitangaza Arusha, imekuwa ni sehemu ya kuichafua Arusha. Hali hii haikubaliki hata kidogo. Tumeona jitihada kubwa za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hasa kuinua vipaji vya hao vijana wanaoitwa wadudu. Miaka mingi tunaona kundi hili la vijana wamekuwa wakidharaulika, hali yao na aina yao ya maisha, lakini tunamshukuru Mungu ametokea mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda. Bwana huyu ameonyesha thamani ya mtu mmoja mmoja katika jiji hili la Arusha, hasa katika makundi yote, kwamba yote amekuwa akiyathamini, lakini wadudu ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha kuidharaulisha jiji la Arusha, kwa sababu tumeona sasa hawaendi ukilingana na matarajio na matakwa ya mkuu wa mkoa. Tunaona ni watu ambao waliweza kuitwa. Katika historia ya jiji la Arusha hakuna kundi la wadudu ambalo liliwahi kuitwa katika ofisi za mkuu wa mkoa, lakini wadudu walipata nafasi hiyo, wamefika pale, hawajaweza kwenda professional, wameenda tena kihuni, wakati lengo ilikuwa ni kuweza kuboresha na kuwainua wadudu, lakini wao bado hawajui thamani ya sanaa, hawajui thamani na nia kamili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na mimi kama mmiliki wa daycare ambapo tuna dhamana ya kuelimisha watoto, ya kuelimisha vijana na tuna dhamana ya kuangalia taifa lijalo, kwa maana kwamba kuelimisha watoto, ninaenda kinyume kabisa na aina hii ya ududu, aina hii ya maisha ambayo imekuwa kwa sasa ndiyo kipaumbele katika jiji la Arusha. Tunakataa kiujumla na kiukweli hatuungi mkono, ingawaje tunatambua thamani kubwa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutambua vipaji, kuvilea vipaji, lakini wadudu ni sawa na gunia la chawa, hawabebeki. Yaani naweza nikafananisha na watu ambao wanaleta sanaa kwenye jumba la sanaa. Unajua kwenye jumba la sanaa kila mtu ni msanii. Sasa hautakiwi ulete sanaa kwenye jumba la sanaa. Sanaa inafanyika nje ya jumba la sanaa. Sasa wadudu kwa kweli aina yao ya maisha wanaoifanya naweza kufananisha na kwamba wanaleta sanaa kwenye jumba la sanaa, kitu ambacho sio sahihi. Mdudu anatakiwa atambue ya kwamba sanaa ni kazi, na kama sanaa ni kazi, hauwezi ukaifanya sanaa Januari mpaka Disemba. Tunataka tutambue kwamba hii ni kazi, kuna nyakati unafanya kazi, kuna nyakati unarudi katika maisha yako ya kawaida. Lakini kwa upande wa mdudu, wanatutengenezea katika vizazi vijavyo ya kwamba maisha wanayoyafanya, viatu vikubwa wanavyovivaa, nguo chafu wanazozivaa, lugha chafu wanazozizungumza ndio sehemu ya sanaa au ndio sehemu ya jiji la Arusha. Hapana, jiji la Arusha haliko hivyo. Jiji la Arusha tuko smart, na unavyoona tumekuwa pia na mkuu wa mkoa smart, Mheshimiwa Paul Makonda, aliyoyafanya katika kipindi cha miezi miwili alivyokuwa hapa ni mambo makubwa. Ameweza kuorganize motorbike, Samia motorbike. Tumeona ameweza kuorganize matibabu kwa wanaarusha. Fursa waliopewa wadudu na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda ni fursa nyeti. Wadudu wanapaswa kuitumia smart.
Kama ambavyo vijana wa jiji la Arusha walivyo smart. Fursa hii wakiitumia hovyo haiwezi ikajirudia tena. Wito wangu kwa wadudu, tuachane na hizo kuvaa kienyeji yenyeji, tufanye vitu smart kama vijana wa Arusha wanavyotokea smart na wanavyotenda smart. Wadudu sio sehemu sahihi ya utambulisho wa jiji la Arusha. Sio watu wanaweza kulitambulisha jiji la Arusha. Tizama mavazi walovaa haya. Tizama jinsi walivyonyoa. Ukijaribu kuangalia, hebu angalia muonekano wao. Vijana wa Arusha hawaonekani hivi. Kijana wa Arusha anaonekana smart na nguo yake, kichwani ni smart, haongei ovyo. Tunaona kuna vijana wengi maarufu na wengi ni waheshimiwa na wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri hata katika serikali, wengine katika taasisi zao binafsi. Tuna mtu anaitwa Emily Malia, yuko vizuri sana, ni mwajiriwa mzuri pale Clouds, anafanya vizuri kazi zake vizuri, very smart kichwani. Tunamwona Joram Nkumbi, lakini pia tuna Nikki wa Pili. Nikki wa Pili ni mfano wa kijana halisi wa jiji la Arusha.